Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh ikhwa. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Tayib, tukiwa katika kikao chetu cha tano kwenye kitabu chetu Lum'atul I'tiqadi Alhadi ila Sabili Rashad, tuko kwenye alfaru thani, bimaana aljuz'u thani min sifati llahi tabaraka wa taala. Tayib, walfaru thani sifatu llahi tanqasimu ila qismain, sifa za Mwenyezi Mungu zagawanyika vigawanyo viwili. Huu ndio mlango wetu wa leo. Tabia thubutiyatin wa salbiyatin, kwa maana yagawanyika kwenye vigawanyo viwili hivi, na tutazijua kwa tulivyotafsiriwa. Fathubutiyatu, hizi sifa ambazo ni athubutiya, tabia ma athbataha Allahu linafsihi, ni zile sifa ambazo Allah tabaraka wa taala amejithibitishia mwenyewe. Kalhayati, kama uhai, Mwenyezi Mungu ni hai. Wal ilmi, na elimu. Wal qudrati, na qudra, uwezo, amejithibitishia mwenyewe. Sikiliza vizuri sana. Kwa hivyo itakuwa wayajibu ithbatuha lillahi, itapasa kuthibitisha sifa hizi, kumthibitishia Allah ala alwajhi laiqi bihi, kwa ndia inaofungamana naye. Lianna Allaha athbataha linafsihi, kwa sababu Allah sifa hizi amejithibitishia mwenyewe. Wa huwa a'lamu bisifatihi, na yeye ni mjuzi zaidi kujua sifa zake. Sahih? Tayib. Kigao cha pili ni as-salbiyatu. Was-salbiyatu hiya allati nafaha Allahu an nafsi, ni zile ambazo Mwenyezi Mungu amezikatalia mwenyewe. An nafsihi, kuzikataa. Kadhulmi, kama mfano wa dhulma. Kwa hivyo ikiwa Mwenyezi Mungu amejikatalia mwenyewe dhuluma, fayajibu nafyuha anillahi, yafaa kuzikataa na kuzipinga hizo sifa za dhulma, kumthibitishia Mwenyezi Mungu. Hunthibitishi sifa hiyo, unamkatalia kama alivyojikatalia. Lianna Allaha nafaha an nafsihi, kwa sababu Mwenyezi Mungu amezikataa hizi sifa kwa nafsi yake. Lakini yajibu i'tiqadu thubuti dhiddiha lillah, inapasa kuitakidi kuthibitisha kinyume chake, kumthibitishia Mwenyezi Mungu ala alwajhi alakmal, kwa njia iliyo kamili zaidi. Lianna nafya, kwa sababu nafi, kukataa hii sifa, la yakunu kamalan hatta yatadhammana thubutan, la kukataa kumkatalia Mungu hii sifa za dhulma haiwi ni kamilifu mpaka ikusanye kuthibitisha. Twaib, angalia hapa ametupigia mfano, fuata vizuri. Qaulullahi ta'ala katika 49 Suratul Kahf, wala yadhlimu rabbuka ahada, na Mola wako mlezi handhulumu yoyote. Fayajibu nafyu dhulmi, itapasa kuikataa na kuipinga hii dhuluma, kumkatalia nani? Anillahi, lakini kupatikane na hili ma i'tiqadi thubuti al-adli, pamoja na kuitakidi kuthubutu sawa na uadilifu.
Umelipinga la dhulma kwake, uthibitishe dhidi yake kunthibitishia uadilifu, ala alwajhi alakmal, kwa njia iliyo kamili zaidi. Sahih ikhwan? Tayib. Alfar'u athalith, aljuz'u athalith, as-sifatu athubutiyya. Sasa hizi sifa ambazo ni athubutia, wa hiya allati athbataha Allahu linafsihi kama qulna kalhayati walilmi walqudrati. As-sifatu athubutiyya aidan tanqasimu ila qismain, kuna dhatiyati wa fi'liya. Sah? Kuna sifa zile ni dhatiya na kuna sifa ni fi'liya. Ma hiya dhatiya? Andama vizuri sana. Adhatiyatu hiya allati lam yazal, ni zile ambazo lam yazal, hakuwatakuwa ei Allah, wala yazalu, na hakuwatakuwa muttasifan biha, asifika nazo, kasami walbasar, kama kusikia na kuona. Hizi ni sifa ambazo lam yazal wala yazalu muttasifan biha. Kisha kuna na alfi'liya. Fuata vizuri. Alfi'liyatu hiya allati tataallaqu bimashiatihi, ni zile sifa zinazofungamana na kutaka kwake. Intabih, inshaa fa'alaha, akitaka atafanya, wa inshaa lam yaf'alha, na asipotaka hafanyi. Mfano kal istiwai ala al-arshi wal maji, kana kule kulingana kwake kwenye arshi na sifa hizi za almaji, kuja. Hizi ni sifatun fi'liya. Tayib. Kisha sahibu alkitab atuambia, ukifuata kwenye ukurasa 26 tabia, warubama takunu sifatu dhatiyatan fi'liya, huenda ikawa sifa ni dhatiya na fi'liya bi'tibareni, kwa mazingatio mawili. Fuata vizuri. Mfano kalkalami, kana mfano wa maneno, mazungumzo. Fa innahu bi'tibari asli sifa, hakika kuzingatia asli ya sifa itakuwa ni sifatun dhatiya. Fa innahu bi'tibari sifatin dhatiya, itakuwa ni sifatan dhatiyatan, ni sifa dhatiya alizojithibitishia mwenyewe. Lianna Allaha lam yazal wala yazalu mutakalliman, kwa sababu Mwenyezi Mungu lam yazal, hakuwatakuwa, wala yazalu mutakalliman. Lakini angalia, sema hapa sahibul kitab, wa bi'tibari ahadil kalami. Ahadul kalam ni ajzaun fardiyya au alkhitabatul munfasila, yale maneno ambayo ya kupambanuka, ama ni zile vifungu vya maneno, vifungu fulani fulani. Mafhum? Sasa sema wa bi'tibari ahadil kalam, mazingatio haya itakuwa ni sifatan fi'liya, lianna alkalama mutaalliqun bimashiatihi yatakallamu bima shaa mata shaa, kwa sababu maneno yafungamana na kutaka kwake, mashiatullah. Yatakallamu bima shaa, kitakacho, mata shaa, atakapo. Tayib, tukenda kwenye alfaru rabi. Alfaru rabi, alfaru maanahu aljuz'u almunbathiqu min alasl, sahih? Kullu sifatin min sifati llahi, kila sifa katika sifa za Allah, fa innahu yatawajjahu alaiha thalathatu asila, Kila sifa katika sifa za Allah basi hufungamana, sifa hizo huelekea kwenye mambo matatu ama swali tatu. Asualu alawwal kwenye sifa za Allah, hal hiya sifatun haqiqiyatun wa limadha? Hal hiya haqiqatun wa limadha? Hizi sifa za uhakika na kwa nini? Intabi. Asualu thani, hal yajuzu takyifuha, yafanya kuzipa namna ziko vipi? Walimadha? Asualu thalith, hal tumathilu sifatul makhluqina walimadha? Je, sifa za Mungu hufanana, tumathilu, hufanana sifa za Mwenyezi Mungu sifati makhluqina, kufanana na sifa za viumbe? Walimadha? Kwa hivyo tuliangalie jibu la masuala matatu hayo. Fajawabu suali alawwal, jibu la swali la kwanza, naam. Sema hal hiya haqiqatun? Naam, sifa za Mwenyezi Mungu ni haqiqatun, lianna al-asla fil kalami alhaqiqa, kwa sababu asili katika maneno ni ya uhakika. Al-aslu fil kalam, maana katika maneno, hata katika mlango wa balagha si kuna alhaqiqatu wal majaz, bali hata katika usulul fiqh mlango huo umetajwa alhaqiqatu wal majaz. Fal aslu fil kalami alhaqiqa, kwa hivyo itakuwa la yu'dalu anha, hapinduliwi sifa kutolewa kwenye uhakika wake, illa bidalilin sahihin yamna'u minha, isipokuwa kwa dalili sahihi ya kuzuia ule uhakika, basi iende kwenye maana mengine. Hili ni jibu la sualu al-awwal, hal hiya haqiqatun wa limadha. Wa jawabu thani, jibu la suala la pili ni lile lililoulizwa, hal yajuzu takyifuha wa limadha. La yajuzu takyifuha, kusema sifa zake ziko namna gani, la yajuzu takyifuha, liqaulihi ta'ala katika 110 katika suratu Taha, wala yuhituna bihi ilma, kwa maana la yudirikun, hawadiriki kwa kufahamu na kuwa na ufahamu wa ujuzi wa kujua sifa zake, ili ulete takyif. La yajuzu takyifuha lianna alaqla, kwa sababu akili la yumkinuhu idraku kaifiyati sifati llah, haimkiniki kuwezekana kwa akili kufahamu namna ya sifa za Mwenyezi Mungu. Tabi'a jamaa, hii ni jawabu ya pili. Ama jawabu ya as-sualu thalith, hal tumathilu, bimaana hufanana sifa za Mwenyezi Mungu sifati almakhluqina wa limadha? Aljawab, la tumathilu sifatullahi sifati almakhluqin, liqaulihi ta'ala laysa kamithlihi shay'un, hana mfano wake chochote. 11 Suratu Shura. Na ulama wetu watuambia alkafu huna fi qauli llahi ta'ala laysa kamithlihi shay'un, alkafu huna zaidatun fi ta'kidi nafyi almathal, kafu hapa ni zaida, imezidi katika kuakidisha na kutilia mkazo kutokuwa na mfano na Mungu kufanana na yote. Tayib, walianna Allah tabi' jamaa, walianna Allah mustahiqun lilkamal, na kwa kuwa Mwenyezi Mungu astahiki ukamilifu, alkamalul mutlaq lillahi tabaraka wa taala. Walianna Allah mustahiqun lilkamali Na kwa kuwa Mwenyezi Mungu astahiki ukamilifu, alladhi la ghayata fawqahu, ambao hauna kikomo juu yake, fala yumkinu, kwa hivyo haitamkinika, haitowezekana, an yumathila almakhluqa, kufanana na mwanadamu au kufanana na kiumbe. Mwenyezi Mungu hafanani na kiumbe, liannahu naqisun, kwa sababu kiumbe ni mpungufu na Mwenyezi Mungu ni mkamilifu. Tayib, hebu tuangalie tofauti waliotuonyesha ulama wetu na mualifu wa kitabu hiki katika haya masala ya at-tamthilu wat-takyifu. Umefuata vizuri. Walfarqu baina at-tamthili wat-takyifi, asema sahibu alkitab, anna at-tamthila dhakara kayfiyata sifati muqayyada, sifati muqayyada, imetaja namna ya sifa zilizofanyiwa qaid, zilizofungwa, bimumathilin, kufungwa kwa yule mwenye kufananishwa. Watakyifu dhakara kaifiyata sifa, imetaja namna ya sifa, ghaira muqayyadatin bimumathilin, bila ya kufungwa na mwenye kufananishwa. Tuangalie mfano, angalia mfano uliopiga. Mithalu tamthil, an yaqula qailun, ni mwenye kusema aseme. Asemeje? Yadullahi kayadil insani, mkono wa Mungu kama mkono wa mwanadamu. Tayib. Na mithalu takyif akatupigia mfano kama kusema an yatakhayyala, an yatasawwara, mtu kuleta taswira, liyadillahi, kuleta taswira ya mkono wa Mungu. Mafhum? Liyadillahi kaifiyatan muayyana, kuleta namna muayyan, kwamba kuwa naleta picha ya mkono wa Mungu uwe na namna fulani. La mathila laha fi aidi almakhluqin, usokuwa na mfano na mikono ya wanadamu au mikono ya viumbe. Fala yajuzu hadha takhayyul, taswira hii pia itakuwa haijuzu. Tayib. Sahibu alkitab aendelea kwenye alqaidatu rabia, kama umeifuata vizuri. Msingi wa nne, fima naruddu bihi ala almuattila. Kuna hao almuattila ambao tutawagusa kwa uchache kwenye kikao kinatofuata, ambao kitakuwa kikao cha sita biidhnillahi tabaraka wa taala. Sasa ndugu zanguni, almuattilatu man hum, ni kina nani hao? Humul ladhina yunkiruna shay'an min asma'illahi, ni wale wanaopinga sehemu, kitu katika sehemu katika majina ya Mwenyezi Mungu, au sifatihi, ama sifa zake. Isitoshe almuattila hawa wayuharifuna nususa an dhahiriha, huzipindua nasi kuzitoa kwenye udhahiri wake. Udhahiri wa nasi kama kutaja mkono wa Mungu, basi hupindua kutoa kwenye udhahiri wakenda kwenye taawili. Ndipo sahibul kitab hapa kasema, kama unavyotazama kwenye peji 27, wayuqalu lahumul maulatu, hawa huitwa wale ambao watu wa taawili, wa kuawili, kupindua nasi kuzitoa kwenye udhahiri wake. Walqaidatu lamma, kaida yote, fima naruddu bihi alaihim, katika kaida zile ambazo twawarudi kuwarudi hawa almuattila, an naqula, ni sisi kusema, inna qaulahum, hakika neno lao hili la kufanya taawili Na kuzitoa nususi katika udhahiri wake. Twasemaje? Khilafu dhahiri nusus, inna qawlahum khilafu dhahiri nusus, neno lao hili ni kinyume, ni khilaf na udhahiri wa nas. Wa khilafu tariqati salafi, na ni khilafu ya barabara ya wema waliotutangulia. Wema waliotutangulia walikuwa wakisimama kwenye udhahiri wa nas bila kufanya tawili. Walaysa alayhi dalilun sahih, na hili halina dalili sahihi. Warubama yakunu fi baadhi sifati wajhun rabin au akthar, huenda ikawa katika baadhi ya sifa pana njia nyingine ya nne ama zaidi ya njia nne. Tayib, biidhnillahi tabaraka wa taala, ayuha talaba, sanantaqilu fi aljalsati alatiya biidhnillah ila muqaddimati sahibi almatni Ibn Qudama. Tutaeleza haya kwenye kikao tunachofuata au kinachofuata insha Allah, ambacho kitakuwa ni kikao cha sita. Tutaeleza haya shay'an fa shay'an tu na wahusia, isikome mkiondoka kwenye hii jalsa basi mpaka jalsa itakaofuata. Siku hizi leo ikiwa tumeusoma mlango, tuna masiku mfano mpaka Alhamisi ndio Lumaa, iwe umeurudia vizuri na umeandika mashakili yako kwenye daftari yako. Alaysa kadhalika jamaa, ili tuhalil na huku tuwe tunasonga mbele, ndio tutaweza kukielewa kivizuri hichi kitabu. Nikimwomba Mwenyezi Mungu tawfik awafungue vifua vyenu na sote kwenye elimu yenye manufaa na atunufaishe kwa anachotufundisha. Innahu waliyu dhalika walqadiru alayhi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.